Biashara, kukaribisha wawekezaji tumeshawapa, na rais wetu wa sasa amesema tuangalie vizuri vifungu. Mheshimiwa Waziri, mkataba huu si tunao ule feki, lakini kwa sababu hatujui ulitoka wapi. Kadiri ya huu tulionao sisi unaitwa feki, lakini niliona alivyokuwa akieleza mwanasheria Hamza, kwa kweli vinafanana sana. Kifungu vinavyosumbua wananchi wa kawaida ambao wametufikia kusema viongozi wa dini, maaskofu wetu na mashehe, mbona hawasemi? Na sisi tuwaambia mtulie, bado wana study na kutafakari, lakini wana historia juu ya mambo haya tuliyoyafanya, kwa sababu serikali ikiingia madarakani, tulivyoingia Tanzania, serikali yetu huwa tunamwamini rais kama baba wa familia au mama wa familia, na anaweza kaamua lolote na hatuna la kufanya. Watanzania ni watu wa amani, tunaamini katika nguvu ya kujieleza, lakini neno likikataliwa huwa tunabaki tumekata tamaa. Wana kumbukumbu za kutosha juu ya ubinafsishaji wa mabenki. NBC iliuzwa, watu walikuwa wataki, kauzwa, wakaambiwa watafaidi. Nadhani wanaendelea kufaidi kwa mtindo fulani, lakini baadaye serikali ilisikiliza NMB ikabinafsishwa kwa kuingiza partnership na wananchi wakafurahi. Lakini tunakumbuka pia shirika la reli, kuna kipindi tulimkabidhi mtu aendeshe, sijui yale mabehewa na njia zikoje, wanajua wenyewe. Tunashukuru tunajenga sasa SGR, lakini tulisema mtu atuendeshe akashindwa. Lakini tuna uzoefu wa nchi zingine. Tuna uzoefu wa nchi zingine. Hivi vitu ambavyo Watanzania tuliaminishwa tangu tunapata uhuru ni mali yetu wote. Ardhi ya Tanzania, yani ukimgusa Mtanzania ni yetu wote, popote pale ni yetu wote, na tunaamini mtu atapewa kwa mujibu wa sheria zilizopo, na Watanzania hawako tayari kumwona mtu anapewa kwa kupendelewa fulani. Lakini tunaona kidogo uzoefu tuliopata wa Loliondo, jinsi mwekezaji alivyokaribishwa na wananchi wanaumia mpaka leo, wanateseka, na hilo tunaliona hasa, tunaona hilo. Sisi kama viongozi wa dini tumeshiriki kuiambia serikali itumie ungwana na wananchi wale watendewe kiutu. Loliondo haijafanyika mpaka sasa, wanaendelea kuteseka wananchi hata kule walikopelekwa. Lakini tunashukuru bomba la mafuta Watotoga wale wataturu wa mbugani, tunashukuru serikali na mwekezaji waliwasikiliza wale watu, na hatukusikia mgogoro wote na wananchi kwa bomba la mafuta. Na maaskofu mfano TEC walikaa, waliwaita wale, wakaongea na wakatoa uthibitisho. Lakini tunaona sehemu mbalimbali ya duniani kampuni hii ilivyofanya kazi vizuri, inafanya kazi vizuri sana Uingereza. Tumeona DPW Southampton tumeona ilivyofanya vizuri, lakini imeenda kwa partnership kama ilivyo NMB sasa hivi. Lakini tuna imani na serikali yetu kuhusu kukodisha. Swissport tunapata huduma nzuri, hatukatai. Lakini inapokuja katika kuangalia kupuuza mawazo ya wananchi kwa sababu hawaelewi labda, kwa kweli tunaona hilo sio vizuri. Tunaomba sana swala la ardhi wananchi wasikilizwe, wananchi wasikilizwe. Sitoi pendekezo, lakini naomba mtakapokuwa mnajadili ibara ya 8 ya kifungu hiki liangaliwe. Alafu wananchi hawajapenda kumpa mtu kama walivyosikia kwa Magufuli pale, bandari zote watu hawajafurahi. Muone vitu ambavyo watu hawajapenda, yani mkubali tu kwamba hiki hawajapenda. Alafu watu tumeweka trilioni 1 unampa mtu aje aendeshe. Kwani sisi tusijenge uwezo wetu tukaendesha? Lakini tukumbuke pale wananchi walipolazimishwa duniani hakuna amani. Sudani watu walilazimishwa, hakuna amani. Somalia kuhusu gesi na nini walilazimishwa, hakuna amani. Kampuni hii itakumbuka vizuri mwaka 2006 New York walipewa na Uingereza wanunue hiyo kampuni kama Uingereza walikuwa wanaiendesha. Marekani wananchi wakakataa, na ilibidi hawa kampuni wakasema, jamani, pale ambapo Watu hawapendi, tusiwalazimishe. Nilikuwa kwa sababu ya usalama wa bandari. Tanzania sasa hivi hatuko salama sana katika mambo mnayoyajua. Wanaojua mambo hayo wanajua. Pande ukiona tunavyo juzi juzi madawa ya kulevya yanakamatwa mengi tu, yanaua vijana wetu huku. Masilaha yanaingia huko kwa magaidi, tunafahamu. Sasa wananchi wanaposema usalama tusilione tu kwamba hawataki. Kwa hivi tutakapokuwa tunaulizwa maswali, maaskofu wetu wanaweza wasiongee yote kwa sababu wenyewe wapendi kuongea vitu ambavyo hawajavichunguza wenyewe. Basi na hayo tunaomba mione. Baada ya kusema hayo, maaskofu, samahani kwa kutanguliza hayo ambayo nimeyasema, lakini nilibidi niwape pia kwamba tumefanya tafiti vya kutosha. Ibara ya 4, ya 5, ya 6 na ya 8 ni ibara muhimu sana sana sana. Kwa mfano unapomwambia serikali itawajibika kuipa taarifa, italazimika will inform DPW other opportunities about other opportunities. Yaani huruhusiwi kuambia watu wengine, waambie kwanza wao. Serikali itawajibika kuwaondoa watu katika maeneo ambayo tunayataka. Kwa hiyo sasa hivi wakiamua St. Joseph itolewe, kwa sababu bandari ziko pale, ile ya nani? Bandari ya mitumbwi si iko pale? Toeni ili kanisa la St. Joseph hapa kwa historia au nini itolewe. Sasa mambo kama hayo ndio watu wanataka ueleweshwe hii. Palipo na hiki tutaambiwaje? Lakini ni vizuri pia mjue kwamba watu wanauelewa mkubwa sana sasa hivi. Na kuhusu hii kampuni mnajua nyinyi kiti kile mnajua sana. Watu wamechimbua kila kitu juu ya kampuni, in and out, positive and negative. Wameichimbua vizuri sana. Na sisi tuna wataalamu wetu wametuandikia, tutawakabidhi kimaandishi walichotuandikia wataalamu wetu. Kwa hivi tunaomba muwe na imani kabisa serikali, wizara husika yenye dhamana, tunajua nia njema. Lakini kilichotushangaza Mheshimiwa Waziri, wewe umeteuliwa na rais kwenda kusaini kama waziri wetu, lakini yule aliyeteuliwa ambaye amesaini na wewe serikali yetu ni mkuu wa kampuni, alafu aliyemteua hatuoni jina lake, tunaona sahihi tu. Labda kwa sababu ya kwetu ni fake document, labda utatuonyesha hiyo. Haijaonyesha jina la aliyesaini. Tunaona signature, wala hitaji hata cheo wala nini. Sasa vitu hivi na wenyewe ndio vilikuwa vinawatia mashaka watu walioipata, na ndio tatizo la document zinazo leak, zinakuwa na kakitu akako vizuri. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba pia na hayo mtakapokuwa mnajibu maswali mbalimbali muyaendeshe. Ninamwomba mwenyekiti wetu Shehe Mataka na Baba Askofu Ota mje mwakaribishe watu kwa maswali. Karibuni sana mababa, tunawapa kazi ngumu kweli leo.